Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema, na siku ya leo tunaendelea kuangalia namna ambazo Mungu husema nasi, namna ambazo Mungu hutumia kusema nasi. Tumekwisha kupitia namna kadhaa, na jana tulikuwa tukiangalia namna ya utambuzi. Mungu anakutambulisha mambo, anakupa kujua mambo jinsi yalivyo katika uhalisia wake. Tulisema kwamba utambuzi au ufahamu wa rohoni namna nyingine ambayo Mungu anaitumia kukusemesha juu ya mambo ya maisha yako, na namna hii hutumiwa na Mungu kukutambulisha na kukupa ufahamu wa mambo yaliyofichwa katika mioyo ya watu, mambo ambayo hayasemwi kwa vinywa, lakini yako katika nia za watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo Mungu anatumia namna hii kukuambia mambo ambayo hayasemwi. Tulitoa mfano tukasema mtu anaweza kuwa ana smile na wewe, lakini ndani anakuchukia, lakini ndani anakuwazia mabaya. Kwa sababu hiyo Mungu anasema nasi kwa njia ya utambuzi. Unatambua kwamba hiki ninachokiona sio halisi katika mtazamo huo ambao ninauona. Sasa jana tuliishia kujadili ile habari ya Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 ndio tuliishia hapo. Tulikuwa tukijadili habari hiyo hapo Paulo anakutana na yule kijakazi, na yule kijakazi anawasifia kina Paulo kwa siku nyingi, lakini baadaye Paulo anakemea lile pepo. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 kuanzia aya ya 18 tunaelezwa maneno haya. Anasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Biblia inasema katika aya ya 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Ukiangalia alichokisema ni sifa njema. Anawasifia watumishi wa Mungu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya na kwamba wanahubiri njia sahihi ya wokovu. Lakini tunaona katika aya ya 18, akafanya hayo siku nyingi. Kwa hiyo ilikuwa kama ni kawaida, kila wakati anatoka na kusema hivyo. Lakini Paulo akasikitika. Tulijiuliza swali, kwa nini Paulo anasikitika wakati anapewa sifa iliyo njema kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu aliye hai? Lazima uwe makini sana na mambo unayoyasikia. Umsihi Mungu akujalie kusema nawe kwa njia ya utambuzi ili uweze kutambua hicho unachokisikia. Huo msukumo unaopata kutoka kwa mtu yoyote ni wa namna gani? Kuna mambo mengi sana yamefichwa ndani ya mioyo ya watu, hayaonekani. Ukiangalia kwa haraka utaona ni kijakazi anasema, lakini uhalisia sio kijakazi asemaye, sio kijakazi aongeaye. Kwa lazima uwe makini sana kuhakikisha ya kwamba unatambua ni nini hicho kinachosema huko ndani, ni nini hicho kinachoeleza huko ndani. Usije ukajikuta unaitikia vitu ambavyo sio vyema, usije ukajikuta unaitikia vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo lazima uwe makini sana ili uweze kutambua. Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo. Kwa hiyo kilichokuwa kinasema ndani ya yule msichana sio yeye mwenyewe, sio sifa njema kama ilivyokuwa inatamkwa, lakini ilikuwa ni pepo. Ufalme wa giza ndio ulikuwa unasema, ufalme wa giza ndio ulikuwa unatamka. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na vitu vinavyokuzunguka, mambo unayoyasikia, ili Mungu aweze kukusaidia. Anatumia namna hii ya utambuzi, anakutambulisha kwamba hiyo sauti unaipata sio ya mtu sahihi, huyo ni tapeli, anataka kuchukua fedha zako. Unatambua ndani, hata kama yeye hajakiri kwamba yeye ni tapeli, ndani yako kuna hali fulani ya kutambua kwamba hii siyo sawa. Anasema na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kwa hiyo Paulo alitambua, akaondoa ile hali isiendelee kuwepo. Na siku hii nataka tujifunze kutoka katika Wafalme wa Pili sura ya 5 aya 20 hadi ya 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 aya 20 hadi ya 27.
Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naaman Mshami. Alafu anasema asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta, kwa maana Bwana, kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nikapokee kitu kwake. Wakati huu ni wakati ambao Elisha alikuwa amemhudumia Naaman katika ule uponyaji wa ukoma, na baada ya hapo Naaman alitamani kutoa sadaka yake ya talanta na mavazi, lakini kilichotokea ni kwamba alikataa kabisa kutoa sadaka ya mavazi, alikataa kabisa kupokea ile sadaka ya mavazi. Akaona hapana, kwamba sitakiwi kupokea sadaka hii. Hatujaambiwa wazi aliona nini ndani, lakini yawezekana kuna kitu alitambua. Yawezekana moyo wa Naaman ulihesabu kwamba huduma ile ni ya kulipia, kumbe Mungu alikuwa anataka kuponya na kuokoa, na anachokitafuta Mungu ni kudhihirisha utukufu wake, sio kupokea malipo wala fedha. Sasa mtumishi wake Gehazi anaona hapana, kwa nini baba yangu, kwa nini mtumishi ninayemtumikia chini yake akatae kuvipokea hivi vitu? Anafanya uamuzi wa kumfuata Naaman ili akapokee vile vitu. Ndipo tunaambiwa maneno haya, anasema basi akamfuata Naaman, naye Naaman alipoona mtu apigae mbio anakuja nyuma yake, akashuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Ndipo anajibu akasema, amani, bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Angalia namna anavyojipanga. Anaeleza kwamba kuna wana wa manabii wamekuja, wametujia na wana uhitaji. Kwa hiyo anajieleza kwamba uhitaji huu ni wape talanta ya fedha na mavazi mawili. Naaman akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili, alafu tunaambiwa na mavazi mawili. Akamtwika mtumishi wake, akawatwika watumishi wake wawili, naye wakawachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani akavitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Naaman ametembea. Anatembea mwendo na Elisha na Gehazi anamfuata, na Gehazi anapomfuata anatengeneza watumishi wawili ili kupata uhitaji alionao, na anaomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naaman anampa talanta mbili na mavazi mawili, na anapoondoka navyo anawatwisha wale walioomba kana kwamba ndio walioomba, lakini baada ya muda anawanyang'anya vile vitu. Unaona hiyo hila iliyoko ndani, unaona hiyo tamaa iliyoko ndani ya vile vitu, na kuwaambia wale watu waende zao na yeye anaenda zake. Sasa nataka uone vizuri aliporudi kwa Elisha nini kilitokea. Angalia vizuri, aliporudi kwa Elisha nini kilitokea. Biblia inasema hivi, lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akasema, mtumwa wako hakwenda mahali. Angalia vizuri, anachokieleza sicho kilichoko ndani, kimefichwa ndani. Na mara nyingi tunao wafanyakazi kwenye biashara tulizonazo, tunao watu ambao wanatusaidia mambo mengi. Kuna wakati tunawauliza vitu ambavyo vinatokea katika kazi, na unajikuta hawawezi kukuambia yanayotokea katika kazi, hawawezi kukueleza mambo yote kwa ukamilifu, wanakupa habari tofauti na vile ilivyotokea. Kama ambavyo Gehazi anamwambia Elisha ya kwamba mtumwa wako hakuenda mahali. Sasa katika hali kama hii, Mungu ndio anakuja kusema nasi kwa roho ya utambuzi, roho ya ufahamu ndani yetu. Anatupa ufahamu wa rohoni kutambua kwamba haya mambo yanayosemwa sio sawa, haya mambo yanayotamkwa sio mazuri. Sasa unahitaji kwenye eneo la biashara, unahitaji ofisini, kwa sababu watu wengi wana kawaida ya kusema mambo ambayo sio halisi, na yale halisi wanayaacha wameyaficha moyoni, wameyahifadhi moyoni. Matokeo yake, usipokuwa na roho ya utambuzi, utajikuta unatembea katika habari ya uongo uliopewa Habari ya uongo ambayo umetamkiwa kwenye maisha yako ndio utatembea nayo. Lazima uwe na utambuzi. Anaweza akatokea mtu akakwambia kabisa nakupenda, akawa tayari kutoa na zawadi, lakini akawa na nia ovu kwenye maisha yako, akawa na nia ya kutaka kukuharibia maisha yako, akawa na nia ya kutaka kuyajenga maisha yako katika msingi mbovu sana ambao utakuharibu na utakutesa miaka mingi. Angalia kitu ambacho Elisha anajibu. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe? Amejitahidi huku kusema uongo, lakini anajibiwa huku anaambiwa, je, moyo wangu haukwenda na wewe? Maana yake moyo wa Elisha ulikuwa una nguvu ya kutambua mambo yanayoendelea hata kama hayaonekani au hayasemwi. Anasema hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Anamuuliza, na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi. Gehazi hakujua kwamba ndani ya mtumishi wa Mungu kuna roho ya utambuzi, kuna uwezo wa kujua mambo, hata kama ukiyaficha yeye anajua. Na wewe unapaswa kutembea katika hali kama hiyo. Mungu akusaidie huko ndani ili uweze kuwa unatambua mambo. Usitembee mahali pa kudanganywa, usitembee mahali pa kuambiwa uongo kama huu alafu ukautendea kazi. Biblia inasema basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele, naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Nataka ulione hilo kwa umakini sana, ulitazame kwa umakini sana, na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ili usiweze kuharibu chochote kwenye maisha yako. Hasara hii anayoipata Gehazi ni kubwa mno, ni kubwa mno, kwa sababu tu alifikiri kwamba Mungu hawezi kusema na Elisha kwa utambuzi. Cha kwanza, usiseme na watu mambo ya uongo, kwa sababu Mungu atawatambulisha kweli ni nini. Lakini pia na wewe muombe Mungu ndani yako aseme nawe kukutambulisha mambo unayoyasikia, ili popote pale palipo na hila, popote pale ambapo pamenenwa uongo, ujue yaliyo ya kweli. Na hivi ndivyo utakavyoweza kujenga maisha yako katika hali ya mafanikio. Ndivyo utakavyoweza kupiga hatua kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine, kwa sababu utakuwa ukitembea kwa nguvu na ushindi kwenye maisha yako. Na neema ya Mungu ni ya ajabu. Twende tuangalie namna nyingine. Tuangalie namna nyingine ambayo Mungu huitumia kusema nasi. Tuangalie namna nyingine ambayo Mungu huitumia kusema nasi. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu kutoka nje yako. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu kutoka nje yako. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu kutoka nje yako. Uthibitisho wa Roho Mtakatifu kutoka nje yako, unapaswa kukumbuka kifungu ambacho tulisoma. Kifungu ambacho tulisoma, Paulo akieleza namna ambavyo amefungwa rohoni na namna ambavyo anaelekea Yerusalemu hali amefungwa rohoni. Na hapa sasa kifungo, uthibitisho wa Roho Mtakatifu kutoka nje yako ndio sehemu kubwa ambayo manabii wanafanya kazi. Ndio sehemu kubwa ambayo uthibitisho unatoka aidha kwa manabii au wachungaji, wanakuja kuthibitisha kile ambacho kiko ndani yako kwamba ni sahihi, ni jambo la kimungu, jambo la kimungu. Na nitakusomea kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 21. Kumbuka sana ile Matendo ya Mitume sura ya 20 ambayo tumeisoma tulipokuwa tunaangalia kifungo cha rohoni au mzigo wa rohoni. Kifungo cha rohoni au mzigo wa rohoni, Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 22 hadi 23. Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 22 hadi 23. Tunaandikiwa maneno haya katika Matendo ya Mitume sura ya 21 sasa, ambapo nabii anakuja kuthibitisha kile ambacho Paulo alikuwa tayari amekwisha kukisikia. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 21 aya ya 10 hadi ya 11. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi, akashuka kutoka Uyahudi. Biblia inasema hivi, alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Alafu anasema, basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu.
Kamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Sikiliza vizuri maneno haya. Zile hatua nyingine, namna nyingine ambazo Mungu anasema nasi, huwa anaanza kwa uhakika rohoni, huwa anaanza kwa hatua hizo ili anza kwanza kusema na wewe kabla hajasema na wengine. Huwa nawaambia mara kwa mara kwamba kama Mungu angekuwa anataka kutumia manabii na wachungaji tu kusema na nyinyi, pasipo yeye kusema na nyinyi mambo ya maisha yenu moja kwa moja kwenye masikio yenu, pengine msingekuwa na masikio. Amewapa masikio kwa sababu anataka msikie sauti yake. Vinginevyo angekuwa ameiondoa masikio ili mwe mnapanga foleni hapa kwa mchungaji asubuhi na mapema kusikiliza mambo ambayo mnatakiwa mfanye katika siku husika. Lakini anapoweka, maana yake ni kwamba popote utakapokuwa uweze kumsikia Mungu. Hata hivi ninavyoongea na wewe unasikiliza zaidi ya nisemavyo. Kuna vitu vinaendelea kusema ndani yako ambavyo mimi kimsingi nasema sentensi chache, lakini ndani yako kunakuwa na sauti nyingi zinaendelea kukuambia habari za mambo yako hasa. Na ukiangalia kila mmoja miongoni mwetu hapa hawezi kusikia sawasawa na mwingine. Kwa hiyo kwanza Mungu huanza kusema na wewe, alafu baadaye analeta watu kutoka nje kuthibitisha. Tumeona alianza kusema kwa kifungo au mzigo wa rohoni na Paulo. Anasema ninaona kifungo, ninakwenda Yerusalemu hali nimefungwa rohoni, nisijue yatakayonipata. Alipoendelea kumsihi Mungu amweleze, ndio katika aya inayofuata kwenye Matendo ya Mitume sura 20 ile 21 na 22 anajieleza, anasema hivi, dhiki na mateso vinaningoja, kwa sababu tayari alishuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini hapa sasa unapata uthibitisho kutoka nje yako. Ndio nafasi yetu inakuja kwamba tunaona wewe ni wa hivi, tunaona wewe ni wa hivi. Kweli, endelea na hilo. Yanakuja baada ya wewe kusikia. Na ndio maana hata nabii anapokutabiria unabii, unalia, unapata mwemko, unasema kweli baba, kweli baba, kweli baba, kwa sababu tayari ni mambo ambayo sio mapya kwako, yalishasemwa, yalishapita kwenye maisha yako. Mungu alishakusemesha. Kwa hiyo Paulo anakutana na hali nzuri kwenye maisha. Changamoto iliyopo ni kwamba huwa tunapuuzia zile sauti nyingine ambazo Mungu anasema nasi. Tunategemea sauti moja tu. Wakati mwingine inaweza kukukosesha. Angalia kilichotokea hapa. Paulo alisikia kwamba dhiki na mateso vinamngoja Yerusalemu. Anatakiwa vifungo na mateso vinamngoja Yerusalemu. Anatakiwa kwenda Yerusalemu kwa vifungo na mateso. Ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini Agabo anapokuja anadhihirisha na kuthibitisha kile kile. Anasema mtu mwenye mshipi huu atafungwa na watu, nao watamkabidhi kwa mataifa. Alafu wale waliosikia wanaleta uamuzi mwingine. Wanasema basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Maana yake wakasimama kusema ya kwamba asiende Yerusalemu. Wakamzuia asiende Yerusalemu. Kitu ambacho kilikuwa ni kosa kubwa, kwa sababu Mungu anataka aende Yerusalemu. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe Paulo asingezingatia ule mzigo aliokuwa anausikia rohoni na asingeomba ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yake amshuhudie kwamba ni vifungo na mateso vinamsubiri Yerusalemu, asingeweza kuitikia vizuri hili jambo, kwa sababu hapa ni kama wanakujali, ni kama wanataka kukusaidia, ni kama wanataka kukuponya, lakini kimsingi wanakuwa hawajakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo na wewe yawezekana uliyaitikia kulingana na watu waliokuja kuthibitisha ndani, usiyaitikie kulingana na sauti ulizotangulia kuzisikia ambazo Mungu alikuwa amesema nawe. Kumbuka Agabo amekuja kuonyesha kifungo, hakuonyesha mateso. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi watu kuanza kuogopa. Sikiliza Paulo anavyojibu. Paulo anajibu kutoka katika mpangilio wa sauti alizozisikia tangu mwanzo na kutenga muda wa kuomba, kumruhusu Roho Mtakatifu amshuhudie ndani yake. Paulo anasema, ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Jaribu kufikiri, tunakuvunjaje moyo wakati tunakwambia usiende Yerusalemu utafungwa? Tunamvunja moyo kwa sababu yeye anapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu. Yeye anapaswa kulipokea shauri la Mungu. Kwa sababu hiyo anaona kumwambia abaki asiende Yerusalemu ni kumvunja moyo asiyatimize mapenzi ya Mungu. Kuna mambo ambayo na wewe umefikiri kwamba watu wanakujali, kumbe ndio wanakuondoa katika mapenzi ya Mungu. Anasema kwa maana mimi licha ya kufungwa Ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Nyinyi mmeangalia kufungwa tu ambako Agabo anasema, lakini nimeandikiwa na mateso yananingoja kule. Bwana ameniambia, amenishuhudia ndani yangu kwa ushuhuda wa Roho na kwa kifungo cha Roho, kwa kuweka mzigo ndani yangu kwamba ninangojewa na mateso kule, msinizuie. Biblia inasema katika aya ya 14, alipokataa shauri letu tukanyamaza tukisema mapenzi ya Bwana na yatendeke. Kwa hiyo kuna wakati watu watakuja na maneno yao na ushauri wao, lakini hauendani na kile Mungu anachokikusudia ukipate kwenye maisha yako. Kuwa makini sana kumruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe kwa namna ya ajabu, ili usije ukaharibu kazi, usije ukaangusha. Kuna vitu umefunga kwenye maisha yako kwa sababu waliinuka watu wakakwambia funga. Kuna mahali umeacha kuendelea kufanya kazi kwa sababu kuna watu waliinuka wakakwambia acha. Kumbe Mungu alitaka uendelee ili uvuke katika hicho kipindi kigumu na kuelekea kwenye neema ya maisha na baraka ya maisha. Kuna mambo mengi umeahirisha kwa sababu ulifuata sauti za watu, ulisikia mambo ya watu. Mungu akusaidie na neema yake iwe juu yako ili uweze kusikia kile Mungu anasema kwa ukamilifu. Na wanapotokea washuhudiaji ambao wanakuja kuthibitisha, basi Mungu akuthibitishie neema na baraka.